Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamis Septemba 13, 2018 ambapo tunakutana MCL magazetini tukikuletea muktasari wa vichwa vya habari vinavyopatikana katika magazeti yetu ya hapa MCL ambayo si mingine bali ni Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Tukianzia na habari ambazo zinapatikana katika gazeti letu la Mwananchi, habari mojawapo ni ahadi ya serikali ya kupeleka milioni 50 katika kila kijiji hapa nchini Tanzania haitoweza kutekelezeka. Na hii ni kutokana tu na kwamba kanuni za biashara. Ameyasema nani? Hayo mambo yote ameyasema makamu wa Rais Samia Suluhu. Kupata undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya Mwananchi. Gazeti letu pia la Mwananchi kuna habari nyingine ambayo ukifungua gazeti letu utaipata, ambayo inasema serikali yapinga uingizaji wa mchele kutoka nje hapa nchini Tanzania. Na hii yote ni kutokana na lengo la kulinda soko la ndani. Kwa undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti letu la Mwananchi ni kauli ya Rais John Pombe Magufuli ya kuwataka Watanzania kuzidi kuzaana. Imekuwa inapasua vichwa vya walio wengi ndani na nje ya Tanzania. Na hii ni kutokana na kila mtu kuwa na uelewa wake. Kwa hiyo kupata undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Tukitoka katika gazeti la Mwananchi, tunaingia katika gazeti letu la Thecitizen. Serikali imetoa sababu kwa nini haina imani na mahakama pamoja na mashirika ya kimataifa ambayo yanahusika na usuluhishi wa migogoro ya kibiashara. Kwa undani wa habari hiyo, basi habari nyingine inayopatikana katika gazeti la Thecitizen ni shirika la ndege Tanzania, yani ATCL, yaendelea na mchakato wake wa kurudi katika IATA. Na hii yote ni kutokana na kwamba shirika la ndege Tanzania linarudisha safari zake za kimataifa. Habari nyingine inayopatikana katika gazeti la Thecitizen ni kwamba mamlaka ya mabasi ya mwendokasi hapa jijini Dar es Salaam yatafuta kampuni nyingine itakayoweza kuungana na kampuni hiyo ili kuweza kurahisisha usafiri hapa jijini Dar es Salaam. Tukitoka katika gazeti la Thecitizen, tunaingia katika gazeti pendwa la Mwanaspoti ambalo linakuletea habari za michezo na burudani. Na katika gazeti letu la Mwanaspoti, habari ambayo zinapatikana humo, mojawapo inasema kuwa straika wa ASEC kutua Yanga, Kindoki ashusha pressure. Kwa undani wa habari hiyo, nini kilitokea, basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Ndani ya Mwanaspoti, habari nyingine utaipata ni kocha Masud apigwa chini Simba. Kupata undani wa habari hiyo, jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Habari ya tatu katika gazeti letu la Mwanaspoti inasema kuwa mahojiano maalum ya chief wa FC Kauzu. Kwa hiyo ukitaka kupata undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya Mwanaspoti. Pia kwa upande wa michezo, tukivuka nje ya bara la Afrika, tunapata kuwa kwamba Pogba avuta mastaa Manchester United. Kwa undani wa habari hiyo, basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Hizo ni chache tu kati ya stori nyingi zinazopatikana katika magazeti yetu ya MCL. Kwa habari nyingine nyingi, basi usikose kujipatia nakala yako ya magazeti yetu ya MCL ambayo ni Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Pia usisahau kutembelea tovuti za magazeti hayo, vile vile mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi ni mtangazaji wako Elesia Haule. Nikutakie asubuhi njema.